Shaka na maisha yangu kwa sababu yeye sina shaka kamwe, sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Matumaini yangu ni ya hakika katika Mwokozi wangu. Sina giza tena, ila mwanga pia, kwa kuwa ninaye Mungu. Matumaini yangu ni ya hakika, kwa kuwa ninaye Mungu. Giza sina tena, ila mwanga pia. Oh, amani moyoni kwa Yesu. Sina shaka, sina shaka. Yu nami moyoni mwangu, hey. Yeah, amani, oh, kwa Yesu wewe. Sina shaka kamwe, sina shaka kamwe, sina shaka kamwe. Yu nami, yu nami. Amani moyoni kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka, sina, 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 sina. Yu nami, yu nami. Amani, amani. Kwa Yesu, kwa Yesu aliyekufa kwa ajili yangu msalabani, aliacha enzi kwa sababu yangu, aliyekubali kupigika.
Tena makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena makofi. Hizo ni shangwe kwa Bwana. Amani moyoni mwangu, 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 katikati ya shida, katikati ya changamoto, katikati ya huzuni, katikati ya machozi, amani moyoni mwangu. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Mungu awabariki sana, na Mungu awatunze, na Mungu awakumbuke milele na milele. Tuimbe hivi, tukutane tena pale tukimwimbia Mungu kwa namna hii.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani? Pigie Yesu makofi kama una amani leo. Amen. Basi napenda niwaletee matangazo machache ya siku hii ya leo. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa uwepo wako na ujio wako kwenye ibada hii ya pekee kabisa ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda nijue kwanza uwepo wa viongozi wa fellowship wa majimbo. Kama wapo naomba wasimame viongozi wote kutoka majimbo yote. Amen. Mpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Naomba nitambue uwepo wa jimbo la kati, wana fellowship wote jimbo la kati. Amen. Mpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Naomba nitambue uwepo wa jimbo la kusini magharibi, wana fellowship kutoka kusini magharibi. Amen. Wako kule juu. Mpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Naomba nitambue uwepo wa fellowship kutoka jimbo la kusini. Amen. Mungu awabariki sana jimbo la kusini. Naomba nitambue uwepo wa fellowship kutoka jimbo la kaskazini. Kaskazini. Amen. Naomba nitambue uwepo wa fellowship kutoka jimbo la Zanzibar. Zanzibar hamna mwakilishi. Jimbo la Magharibi. Jimbo la Magharibi. Amen. Mungu awabariki sana. Viongozi wengine watatambulishwa na mwenyekiti. Amen. Kusanyiko lijalo mwezi wa 12 litafanyika tarehe 10. Maombi itakuwa ni tarehe 9 Jumamosi, tutakuwa na maombi mahali hapa. Amen. Lakini pia naomba nitambue wale watumishi wote wa fellowship, tuache wachungaji na nini tuliokuwa nao Tabora, wapo hapa? Wasimame walioenda Tabora kwenye huduma. Amen. Mungu awabariki. Lakini naomba niseme kitu kimoja, nitambue jamani uwepo wa praise tulioenda nayo Tabora. Siwaoni, naomba tusimame. Kama itapendeza, ninaomba waje hapa mbele kwanza praise. Haraka haraka. Praise team ambao tulikuwa nao Tabora kwenye maeneo tofauti. Ndio praise team iliyobeba mkutano kule Tabora. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nilikuwa na Nisire Mwangosi. Mimi nilikuwa Usinge karibu na nani kule. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini pia ikipendeza kwenye ile sadaka ya shukrani, Misiri ameandaa wimbo wa shukrani. Amen. Kwenye ile sadaka mwishoni nadhani ameandaa wimbo wa shukrani ataimba. Basi naomba tumshangilie Mungu kwa ajili ya praise. Ninajua hii sio praise ya Tabora, ni praise ambayo mtakuwepo siku zote hata kwenye vipindi vya maombi na vipindi vya makusanyiko, si ndio? Amen. Hawa sio wa safari, ila ni wa kila siku, sio wa matukio. Mungu awabariki na tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Ninaomba basi twende tukakae. Nimkaribishe mwenyekiti kwa matangazo mengine yaliyopo. Mungu awabariki sana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Wale walionunuliwa kwa damu ya Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Kipekee na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa neema ya pekee ya uhai na uzima hata sasa, kwa sababu ni neema ya Mungu tu kwamba tunaishi na kwamba tuko hapa ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimshukuru Mungu kipekee kwa ajili yako wewe ambaye Mungu amekupa neema na nafasi ya kuweza kuhudhuria kwenye ibada hii, na lengo letu kubwa sana likiwa kuja pia kuwa na ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale matendo makuu ambayo Mungu ametenda kwetu kupitia ule mkutano wa Tabora. Wengi mtakumbuka ya kwamba hili jambo tumekuwa nalo kwa muda na tulikuwa tukiliombea sana, lakini tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwamba alifanya kwa namna ya ajabu na namna ambayo ni kubwa sana, hata sisi tukabaki kushangaa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakaribisha uongozi, lakini kabla sijafanya hivyo, basi naomba nitambue uwepo wa parish workers walioko miongoni mwetu. Parish workers popote walipo, tafadhali. Parish worker. Okay, asante, yuko kule. Niombe kutambua uwepo wa wainjilisti waliopo. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Niombe kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu walei waliopo miongoni mwetu. Asante sana, Mungu awabariki sana. Niombe kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu wachungaji waliopo katikati yetu. Asante sana, asante sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Na baada ya hayo, naona sitakuwa na mengi kwa sababu ya muda wetu. Nitamkaribisha baba yetu Mchungaji Nkya, mratibu wa Fellowship Diocese na Uamsho, ili sasa aweze kuendelea na ratiba. Karibu sana baba mchungaji. Hebu tumshangilie Bwana Yesu baba yetu anapokuja hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ambayo ametupa kwa neema yake na natupa kukutana tena na kipekee sana baada ya mikutano ile iliyofanyika kule Tabora. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mtu aliyeomba, aliyetoa sadaka, aliyekwenda kwenye mikutano, na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu alituonekania kwa viwango vikubwa na kwa uaminifu mkubwa sana. Unaweza kumshangilia tena Bwana kwa makofi mengi mengi kabisa. Kimsingi tungelipata muda wa kupeana shuhuda, tukaelezana habari zilizokuwa Tabora na kila mtu akajua, labda kila mtu angetamani kwenda au kuna wengine wangerudi nyuma wakiogopa kwenda, lakini yote katika yote, injili ya Kristo lazima ihubiriwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo. Ni sichukue muda mrefu sana, niombe tafadhali wainjilisti wote wa DMP mliopo. Najua Swai amewatambulisha, lakini naomba wainjilisti wote mliopo tafadhali, hebu mshangilie Bwana tena kwa ajili ya watumishi hawa ambao Mungu amewapa kuwepo hapa. Mungu awabariki sana. Na baadhi yao walikuwa Tabora. Piga makofi mengi mengi tena kwa ajili yao. Parish workers mliopo tafadhali. Parish workers mliopo tafadhali.
Amen. Yote mema. Bwana Yesu asifiwe. Nitambue uwepo wa watumishi, wainjilisti na walimu wa neno la Mungu walioko hapa katikati yetu, ukiacha wainjilisti na wachungaji waliopo. Tafadhali ninaomba kutambua uwepo wenu. Mshangilie Bwana tena kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Na niwaombe ndugu zangu, wale ambao mna walimu kama hawa kwenye sharika na mitaa yenu, wakumbusheni kwamba kuna fellowship za majimbo, kuna fellowship za diocese na zinawahusu kama wao ni wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Niombe kwa heshima nitambue uwepo wa wachungaji wetu walioko katikati yetu kwa siku hii ya leo. Makofi mengi mengi tena kwa ajili ya wachungaji ambao wako katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya utambulisho huo, niombe kutambua uwepo wa mkuu wetu wa idara, Mchungaji Henry Mwinuka ambaye yuko katikati yetu kwa wakati huu na majira haya. Mshangilie Bwana kwa ajili yake pamoja na mke wake, pamoja na mke wake na watoto pia. Mshangilie Bwana tena kwa makofi mengi mengi kabisa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamleta mchungaji Mwinuka katikati yetu ili aweze kumleta na kumtambulisha kwetu kiongozi wetu, niombe kuwashukuru sana ndugu zetu wote ambao kila mmoja kwa namna yake amefanikisha sana ile mikutano ya Tabora kwa njia ya media, hasa nikimshukuru sana Brother Dennis yuko hapa pamoja na timu yake nzima. Ninaomba tafadhali ile timu nzima isimame, Deo na wengine wote ambao walifanya kazi kubwa sana. Uliona mitandaoni, uliona Upendo TV pamoja na watu wa Upendo TV, lakini walishirikiana na hawa kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunahabarishwa kuhusiana na mikutano ile ya Tabora. Unaweza kuwapigia makofi tena mengi mengi kabisa kwa ajili ya Bwana. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maneno haya, niombe kumleta kwetu sasa Mchungaji Henry Mwinuka atatusalimia na atatupa machache, alafu baadaye atamkaribisha na kumtambulisha kiongozi wetu wa diocese. Karibu tafadhali. Makofi mengi mengi kwa ajili ya mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema aliyotupa tuweze kukutana tena katika kusanyiko hili la kidayosisi, na Mungu ambariki kila mmoja kwa ushiriki na kwa namna ambavyo umekuwa sehemu ya makusanyiko haya. Nimshukuru mratibu wetu na viongozi wetu wa fellowship ngazi ya diocese, ngazi ya majimbo, sharika na mitaa, kila mmoja, vikundi vyetu vya huduma, kila mmoja kwa jinsi ambavyo umekuwa mshiriki katika kufanikisha huduma hii. Na niendelee kutoa wito, makusanyiko haya kila mmoja yaone kuwa na muhimu, na tusiache kuwahimiza wengine katika sharika na mitaa tuliyopo. Kila kusanyiko linapotokea, basi uwe mwinjilisti wa kumleta mwingine, uwe mwinjilisti wa kumleta mwingine, kumsemesha mwingine, kumkumbusha mwingine, kumfuadia mwingine ujumbe. Itakuwa ni jambo la baraka. Nani kaja na mgeni siku ya leo? Apunge mkono ambaye leo ameleta mgeni. Asante sana nyie ambao mmeleta wageni, ni wachache kweli kweli. Nani kaforward matangazo haya kuwaforwardia wengine kwenye magrupu?
Unaweza ukaona pia nao ni wachache sana. Kwa hiyo niombe tufanye kazi ya kupeleka hii habari kwa walio wengi. Na niwashukuru sana wote ambao tulishirikiana kwa huduma ile ya Tabora, na shukrani zimetajwa na viongozi wetu. Itoshe kusema Mungu ametukuzwa na Mungu ameonekana na Mungu anatupa hamu zaidi ya kuendelea kuwatafuta wale ambao bado hawajafikiwa na Injili. Katika mikutano ile watu wasiopungua 1000 walikata shauri kumfuata Yesu, na watu takribani 582 walibatizwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba imekuwa na mikutano ya baraka. Mungu akubariki kwa sadaka yako, kwa namna ulivyojitoa kufanikisha huduma ile. Katikati yetu yuko kiongozi wetu msaidizi wa askofu Dean Chediel Luiza, ambaye ndiye mnenaji wetu wa leo kwa neema ambayo Mungu amempa. Tunamshukuru Mungu katika mambo mengi na ratiba nyingi ambazo zimekuweko, imempendeza Mungu tuweze kuwa pamoja naye katika kusanyiko la leo. Tunakushukuru sana Baba Dini kwa kuweza kushiriki kwenye ratiba ya leo, na tunabarikiwa pia tunapopata nafasi ya kuweza kuwa na viongozi wetu. Basi niombe tumpokee kiongozi wetu kwa mazito matatu. Atatusalimia na tena atasema na sisi. Yeye ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa ratiba zote za kuelekea Tabora tokea mwanzo, kuzifuatilia, kuzisimamia, na hata zile kadi namna ya kuweza kuzitembeza zilitoka kwenye ofisi yake. Zile barua za sharika 200,000, 100,000 ngapi zilitoka kwenye ofisi yake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao ofisi yake iliweza kuwezesha ratiba hizo tokea tunaanza hata tunahitimisha. Na leo tumekutana tuweze kumshukuru Mungu, na tunamshukuru Mungu kwa uwepo wake. Naomba tusimame. Wastahili. Praise team. Wastahili. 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 Wastahili.
Wastahili Bwana,
Wastahili.
mwombe tena, wastahili peke yako, wastahili, wastahili Bwana. Mwinulie Bwana Yesu mikono juu tena, mwambie Bwana wastahili, Bwana wastahili, Baba wastahili, Bwana ili wastahili Bwana wastahili. Jiachie mbele za Mungu tunapoendelea kumwabudu. Ukiweza kumwadhimisha kwa maneno ya kinywa chako, muadhimishe tu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Jehova. Ili stahili Bwana, wastahili Bwana, Yesu wastahili, Imejaa utukufu wako Jehova, wewe mwanzilishi wa yote Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana, Mwami Bwana wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Baba, Bwana wastahili Baba, wastahili Yawe. Ndio Bwana, tuko mlimani Ubungo, tunasema wastahili Mfalme, wastahili Ba, wastahili. Haleluya, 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 hale. Kanisa mwambie Bwana, Bwana haleluya. Tuungane na majeshi ya malaika tunasema aha, haleluya, haleluya. Ah. Malizia mara ya mwisho, everybody haleluya. Na makerubi na makerafi tunasema haleluya, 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 haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunasogea tena mbele zako muda huu na wakati huu, tukishuka na kuendelea kushuka, tukisema asante kwa utumishi ulioweka ndani yetu, tukisema asante kwa kuwa umetuchagua na kututuma. Wewe wastahili sifa, wastahili heshima, utukufu ni wa kwako na mamlaka ni ya kwako. Sisi hatusimami kuchukua nafasi yako, lakini tunasimama kukurejeshea heshima yako, sifa yako na utukufu wako. Usikie maombi yetu jioni ya leo, useme nasi na uendelee kutuimarisha katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Baba, tunakushukuru. Mioyo yetu tunaitoa kwako, akili na mawazo vielekeze kwako. Useme nasi sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Ametenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza,
Nami
siwezi kueleza. Ametenda
tenda maajabu, nami siwezi kuelewa. Ametenda
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
maajabu, siwezi,
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
siwezi. Ametenda
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
nami siwezi. Ametenda, ametenda
Ametenda
Siwezi kueleza.
Siwezi kueleza.
Ametenda.
Ametenda maajabu, nami
Siwezi kueleza.
Ametenda
Ametenda maajabu. Kueleza maajabu Bwana ametenda, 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 ametenda Baba, ametenda, ametenda, ametenda. Mwambie Bwana jambo. Siwezi, mimi siwezi, siwezi. Come on, come on, come on. Ametenda, ametenda maajabu. Baba ametenda,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
nami Ametenda,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukae. Yako mambo ambayo hutaweza kueleza, hata uandike, hata usimulie, ni ngumu sana kueleza. Hasa matendo ya Mungu ni ngumu sana kueleza. Anapotenda zaidi ya binadamu tunavyoona na kufikiri, hatuwezi kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana pia tukaeleza na tusieleze yote. Inawezekana pia tukashuhudia na mengine tukasahau. Kueleza sio kitu chepesi, lakini tunaweza kuwa na lugha moja tu, ametenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ametenda maajabu. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu baada ya Mungu kututuma kule Tabora. Kwa hiyo nitakuwa na mambo matatu tu ya kusema ya kwa nini tunamshukuru Mungu kwenye fellowship yetu hii ya leo. Sura ya 10 mstari ule wa 18 na mstari ule wa 20. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Mstari wa 20 akasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Amen. Ndugu zangu, niliona nitumie mistari hiyo miwili kueleza kwa nini tunapaswa kumshukuru Mungu baada ya mkutano wa Injili kule Dayosisi ya Magharibi Kati, Tabora. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuna sababu ya kumshukuru Mungu? Ukisoma somo lote unakuta hapa ni mahali ambapo Yesu aliwatuma wale wanafunzi wake 70. Aliwatuma wale wanafunzi wake 70. Si wale 12, 70. Akawatuma waende Yudea na maeneo na kwenye vijiji na vitongoji vya Yudea kuhubiri. Na hawa wanatumwa kabla ya Yesu Kristo kuondoka. Wakaenda kwenye vijiji na miji ya Yudea. Walivyokwenda, kwa sababu walikuwa 70, Biblia inatuambia kwenda kwao waligawanyika kwenye makundi mawili. Kila kundi lilikuwa na watu 35. Kila kundi lilikuwa na watu 35. Lakini walivyoendelea kwenda au 35 wakagawanyika, wakaenda wawili wawili. Na walivyogawanyika kwenda wawili wawili, walibeba ujumbe mmoja tu. Na ujumbe huu walipewa na Yesu. Popote watakapopita, kwanza kuponya wagonjwa. La pili, kuhubiri habari za ufalme wa Mungu umekaribia. Na la tatu, watu watubu dhambi zao. Walipewa vitu vitatu tu. Vitatu tu. Hakuwapa vingi. Vitatu. Ponyeni wagonjwa. Ukiingia kwenye mji, ukifika kwenye kijiji, ukifika kwenye kata, ponyeni wagonjwa. Jambo la pili, waambieni habari ya ufalme wa Mungu umekaribia. Na jambo la tatu, waambieni watubu dhambi zao. Na ndivyo walivyofanya. Ndugu, sisi tulipata mwaliko wa kwenda Magharibi Kati, Tabora. Kuna ujumbe ambao Mungu alitupa, na huo ujumbe aliweka kwenu, akatutuma kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye vitongoji, kwenye wilaya na mjini. Na kule mkakutana na watu wa aina tofauti. Haikuwa kitu chepesi sana. Wengi hapa mmeshazoea kutana na watu wa katikati ya jiji la Dar es Salaam, fellowship zetu za Dar es Salaam, ibada zetu za Dar es Salaam, mikutano yetu ya injili ya Dar es Salaam. Sasa anakutuma eneo ambalo hujawahi kwenda. Anakwambia hivi, utakapoenda kwenye ile eneo ambalo hujawahi kwenda, waponye wagonjwa, waambie habari za ufalme wa Mungu umekaribia, na la mwisho hakikisha wametubu dhambi zao. Watu wanaotumwa maeneo wasiyoyajua. Na sisi Mungu alitutuma eneo tusilolijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikikwambia nenda Mwanagati utakwenda, nenda Msanga utakwenda, nenda Utete utakwenda, tena unalijua kabisa. Lakini ninyi Mungu amewatuma maeneo ambayo hamyajui. Kijiji hakikujui, kata haikujui, wilaya haikujui, tarafa haikujui, wale watu hawakujui, ile ardhi haikujui, kila kitu hakikujui. Hakikujui kabisa. Akakwambia nenda. Unafahamu utumwaji wa namna hii ni tofauti kabisa na utumwaji wa maeneo mengine, ni tofauti kabisa. Maeneo ya namna hii Mungu anapokutuma hakutumi kwa bahati mbaya, hakutumi kwa kukosea, hakutumi kwa kubahatisha, hakutumi kwa sababu hakuna wengine wa kuwatuma. Anakutuma kwa sababu anakusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kumshukuru Mungu hapa ni wewe kujua ya kwamba Mungu alivyonituma magharibi kati, pamoja na kwamba kuna wagonjwa, pamoja na kwamba kuna wahitaji wengi, lakini Mungu alikuwa na kusudi na mimi. Hiko ndio kitu cha kwanza unachotakiwa ukijue. Alikuwa na kusudi na wewe. Alikuwa na sababu ya msingi na wewe. Wangapi wameshamshukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na wao? Hatuangalii ile miji, ile vijiji, shida zao. Angalia Mungu alivyonituma, alikuwa na kusudi na mimi. Na ndiyo maana akanitoa Dar es Salaam, akanitoa kwenye usharika, akanitoa kwenye mtaa, akanitoa kwenye nyumba yangu, akanipeleka kule. Alikuwa ndani ya siku 10 ana kusudi na mimi la ndani ya siku 10. Na kama Mungu asingekuwa na kusudi na wewe, asingekutuma. Sababu yetu ya kwanza ya leo ya kumshukuru Mungu kwa sababu alikuwa na kusudi na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sababu ya kwanza. Acha tu kwamba tumesafiri barabarani, acha tu kwamba tumefika Tabora, lakini Mungu kuwa na kusudi na wewe. Na hii huwa haiji mara mbili. Huwa haiji mara mbili. Anachokutuma sasa hivi sicho atakachokutuma kesho. Hata kama kuna kwenda tena, lakini mwendo huu ulikuwa una baraka zake, ulikuwa una upako wake, ulikuwa una fundisho lake. Ni kitu ambacho hakitajirudia. Hata kama tunarudi tena, hata kama tutakwenda tena, lakini hii ya kwanza hii haiwezi kuwa sawasawa na ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili ambayo pia ilikuwa ni sababu ya wale 70, teamwork. Akanichukua mimi, akamchukua yule, akamchukua yule, akawakutanisha, akaweka pamoja. Teamwork. Akatufanya tufanye kazi pamoja. Na inawezekana kwenye teamwork ukakutana na mtumishi mwenzako ambaye hamkuwahi kabisa kutumika naye. Tunapotumika tunafahamiana. Mwenyekiti wetu Swai anaweza akasema, mchungaji, umenituma kule Nyamisati, nampigia simu fulani na fulani niende naye. Yaani ni kwa sababu Swai anamjua. Amen. Lakini katika hili anakukutanisha na mwenzako ambaye hujawahi kuhudumu naye, hujawahi kukaa naye, anakukutanisha, anawafanya muweze kutumika pamoja. Kwa nini Mungu anawafanya mkutane watu msiojuana pamoja? Sababu hiyo ya kwanza. Kwanza, watu wasiojuana wanafanya kazi kwa ufanisi sana. Hawategeani. Bwana Yesu asifiwe. Hatutegeani kwa sababu sijamzoea mwenzangu, simjui mwenzangu. Kwa hiyo tukifika kwenye kuomba lazima niombe, kwa sababu sijui huyu niliyokuwa naye kama ataomba. Sina shaka naye, sina shida naye, kwa kuwa Mungu amemleta kwangu. Lakini inapofika kwenye eneo la kuomba, kwenye eneo la kusimama kwenye nafasi yako, unasimama vizuri. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwa nini Mungu anakupa mtu ambaye hujawahi kutumika naye. Wakati mwingine sema, mchungaji Mwinuka ataomba, najua huwa anaamka saa 9 usiku ataomba, ngoja mimi nilale. Sasa anakupa ambaye hujui kama usiku saa 9 ataamka, hujui kama huwa ana staili gani za kuomba. Kwa hiyo unasema hili ni la kwangu, nitaomba tu, nitaomba tu. Unajua hata wale wanafunzi wa Yesu walipoenda bustanani wakawa wamelala, Petro akalala, Yakobo akalala na nduguye Yohana wakalala. Unajua ni kwa nini walilala? Yaani wao walijua Yesu ataomba tu. Yesu ataomba, na shida gani? Na shida gani? Muombaji yupo, sisi tuchape usingizi. Yesu akaenda akawaamsha mara ya kwanza, akawaamsha mara ya pili, akawaamsha mara ya tatu, wamechapa usingizi. Kwa nini? Sema muombaji yupo. Muombaji yupo. Mkeshaji yupo. Muombaji yupo. Mungu alipotutuma akatukutanisha tusiofahamiana ili uombe. Kila mtu asimame kwa nafasi yake. Lakini sababu ya pili ya kwa nini Mungu ametupa tufanye kama teamwork, utakapofika alafu ukaona udhaifu wa mwenzako, mwenzako aweze kukusaidia, akusaidie udhaifu wako. Mnapoenda wawili wawili kwenye nyumba, akasema ndugu yangu, wewe unaongea haraka sana, unaongea haraka sana. Hawa watu ni wazee vikongwe, ukienda kwa vikongwe masikio yao yameziba, ongea taratibu, wewe unaongea haraka haraka. Kwa hiyo anakupa mwenzako wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini cha tatu kwenye teamwork, anakupa mtu wa kukutia moyo. Bwana asifiwe. Anakupa mtu wa kukutia moyo. Anasema tupo wawili tunapita kwenye vijiji hivi. Anakutia moyo, anakufanya usichoke. Lakini wakati mwingine Mungu anakufanya uyafiche madhaifu yako. Amen. Uyafiche madhaifu yako. Kwenye jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu hakuna asiyekuwa na madhaifu. Kwenye jambo la kumshukuru Mungu, hivi ni vitu vitatu leo tutamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kabisa. Kwenye teamwork, haya mambo matatu lazima tumshukuru Mungu.
Na ndio maana ukiyaona hayo mambo matatu unaweza ukayaona kwenye kitabu kile cha Isaya ile sura ya 47 mstari ule wa 7, utamkuta kuna fundi seremala, utamkuta kuna mfua chuma, unamkuta sijui kuna mpuliza fue, sijui utakuta kuna mjenzi. Unakuta watu watatu ambao hawafanyi kazi zinazofanana. Ukisoma eneo lile, seremala anaenda anaishangaa kazi ya mwingine, na yule mwingine mfua chuma naye anaenda anaishangaa kazi ya seremala. Wanashangana. Kila mmoja anamuona mwenzake ana kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anamuona mwenzake ana kitu cha tofauti. Tunaposimama leo kumshukuru Mungu tulipokuwa kwenye teamwork, ni kwa sababu Mungu alinipa mwenzangu nitumike naye, na kutoka kwake nilipata kitu cha tofauti. Kitu cha tofauti. Kitu cha tofauti. Kitu cha tofauti. Magharibi kati Tabora, Mungu alitutuma na haya yaliyaona. Jambo la pili kutoka kwenye teamwork, jambo la pili, Mungu alitutuma kama kundi na kukutuma mwenyewe kwa sababu anathamini sana usalama wako. Ni kwa ajili ya usalama wako. Mwenzako anasimama kama mlinzi wako, anachukua tahadhari ambazo wewe huwezi kuchukua tahadhari. Na kwa sababu ulikuwa na mwenzako aliyechukua, ukiambiwa jambo na mtu ambaye hujawahi kutumika naye, akaja akakwambia hapa kuna shida fulani, alafu shida hiyo hiyo ukaja ukaambiwa labda na mtu ambaye umeshatumika naye, akili yako inaenda kwa mtu ambaye humjui. Na mara nyingi huwa hatuvisahau. Kwenye teamwork, kama Mungu anavyotutuma, kama Mungu anavyotutuma kwenye teamwork, Mungu anajali usalama wako, kama ilivyo katika kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 12. Anajali usalama wako, anathamini usalama wako. Tabora sio nyepesi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tabora sio Tabora sio Kigogo. Tabora sio Ubungo. Tabora sio Bagamoyo. Tabora ni Tabora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabora ni Tabora. Mungu anapojali usalama wetu, anahakikisha unaingia salama, unatoka salama. Utaingia salama, utatoka salama. Hiko ni kitu cha kipekee sana, kwa sababu waliokuwa wamekwenda kwenye huduma hii ya Tabora, wenzetu walikuwa vitani, hawakuwa na panga, hawakuwa na bunduki, hawakuwa na risasi, hawakuwa na fimbo, lakini walikuwa kwenye beto ya kiroho, vita dhidi ya nguvu za giza, vita dhidi ya uchawi na ushirikina, vita dhidi ya uganga, vita kwenye vifungo mbalimbali. Tunakaona mwenzetu anapita, anapita, anakwenda, anarudi, anaingia, anatoka, lakini alikuwa vitani. Na vita hiyo ni mbaya kuliko vita nyingine yoyote. Mungu alipotutuma alijali na usalama wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Usalama wa mwilini, usalama wa rohoni. Umeiacha familia yako, Mungu ameilinda. Umeiacha biashara yako, Mungu ameilinda. Umeiacha ofisi yako, Mungu ameilinda. Umeacha Dar es Salaam yako, Mungu amelinda. Umeenda salama, umerudi salama. Hukuumwa na tumbo, hakuna mafua, hakuna miguu kuvimba, hakuna presha. Umekula, umekunywa, umelala, Mungu kakulinda. Mungu kakulinda. Amejali usalama wako. Kundi la wahubiri zaidi ya 100. Hawa hawaendi kwenye tamasha la uimbaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawaendi kwenye tamasha la uimbaji. Wanakwenda kuhubiri. Wametumwa na Yesu mahali ambapo hawapajui. Wanaenda kukutana na watu wasio wajua. Wanaenda kuingia kwenye nyumba wasizozijua. Wanaenda kupita kwenye vijiji wasivyovijua. Wanaenda kwenye hali ya hewa wasioijua. Wanakwenda kukutana na miungu wasioijua. Wanakwenda 100 plus. Halafu waende salama. Hakuna pancha. Hakuna gari kuharibika. Kuna sehemu moja tulienda maeneo fulani ya kule Kyela. Mchungaji akaniambia kaa chonjo. Nikamwambia kuna nini? Akasema hapa mpaka chakula kinalogwa, kaa chonjo. Nilienda. Namwambia mbona mimi nakula tu hamna shida. Anasema kaa chonjo, utapigwa fataki, wataloga chakula kikiwa jikoni kinaoza, kinaharibika. Kaa chonjo mchungaji. Nilipoona ameendelea kuniambia nikae chonjo, nikakaa chonjo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninyi mmeenda mahali mnapika chakula kinaiva, hakiharibiki, hakichachi, kinakaa tumboni, tumbo linapokea, linashiba. Tunamshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kabisa. Unamwambia Mungu asante. Unamwambia Mungu asante. Mungu, kundi hili la watu 100 plus likaingia Tabora. Ghafla taarifa ikaenea Tabora, ambayo ninyi hamukijua kwamba kuna askari wameingia Tabora. Bwana Yesu asifiwe. Kuna askari wameingia Tabora. Nakumbuka mara ya kwanza nakwenda Pemba. Nikafika Pemba, nikafika uwanja wa ndege, nikatua uwanja wa ndege. Ndio mara ya kwanza kabisa, mara yangu ya kwanza nafika Pemba. Nimevaa nguo zangu vizuri, nimevaa na suruali, nimechomekea, napita mjini kwa heshima zote kabisa, Napita mjini kwa heshima zote kabisa. Kumbe ile kutembea yangu tu na nilivyovaa, wakasema chogo kaingia, chogo kaingia, mji umeingiliwa. Mimi sijui, mimi sijui. Nikaambia kwa nini? Angalia amevaa viatu, mji umeingiliwa, mji umeingiliwa. Pemba hiyo. Mimi sikujua. Sigino ikapita, mji umeingiliwa. Ninyi mmetoka, mmefika Tabora, mmefika kwenye maeneo, kwenye vijiji. Ninyi hamna taarifa, lakini wenyewe wameshasema chogo kaingia, mji umeingiliwa. Lakini sisi tunapita, tunakanyaga, tunaingia, lakini signal zimeshafika mji. Pamoja na hayo yote, Mungu katulinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu katulinda. Katulinda kwenye taarifa tusizozijua. Katulinda kwenye mioyo ya watu tusiowajua. Katulinda kwenye vikao vya watu tusivyovijua. Katulinda. Mungu katulinda. Amejali usalama wetu. Katulinda kabisa. Unavoona kitu cha namna hiyo, unavokaa na kutafakari, ukapita. Mchungaji ananiambia wengine wakaingia mpaka kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi na kwa washirikina. Sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Alafu wale waganga wakawaogopa ninyi badala ya ninyi kupata mashaka. Mungu katulinda. Mungu katulinda. Mungu katulinda. Kuna sehemu moja tulienda kuhubiri Injili, ilikuwa Mafia. Tukaenda kule, kuna mtaa mmoja, tukaenda tukahubiri, tukahubiri, tukahubiri. Sasa bwana, wakati wa kurudi tulikuchukua gari la ndugu mmoja, tumemaliza tunaondoka, washa gari aliwaki, washa gari aliwaki, washa gari aliwaki. Tafuta fundi hakuna, Mafia. Tafuta fundi hakuna. Tukaanza kuangaliana na mwenzangu, wengine wameshaondoka, tukabaki wawili. Yule mwenye gari anasubiri gari lake, aliweka full tank, gari haina shida yoyote, lakini gari imegoma kuwaka. Tukaingia kwenye gari, tukashika funguo, tukasema sasa wewe gari, katika jina la Yesu Kristo utawaka. Kashika switch, kapiga, katika jina la Yesu Kristo gari waka, ki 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 likaondoka. Nawaambia vitu vya kweli, nawaambia vitu vya kweli. Gari lilivyowaka na kutoka, Kidogo tukaenda tukasimama na sisi tukashangaa kidogo. Alafu tukaona kuna wazee fulani wametoka hivi wanatuchungulia. Nawaambia vitu vya kweli. Wametoka. Mwishoni wakashindwa kujizuia, wakatoka kabisa, wameshika viuno hivi wanatuangalia. Tulipofika mahali tulipokuwa tumewekewa hoteli ya kulala, ndugu wa pale wa eneo lile wakaja wakasema, mchungaji, naomba mtuambie mlitokaje salama pale, imewezekana vipi? Sisi tulikuwa hatujui. Ngoja nikwambie, Mungu anapokutuma mahali usipopajua, kwa watu usiowajua, mkono wake hautoki kwako. Mkono wake hautoki kwake. Wakati mwingine si kwa sababu tuliomba sana au tulitenda sana, lakini kwa kuwa mkono wa Mungu ulikuwa juu yetu. Na mliingia Tabora, mkapita kwenye vijiji, mkaingia kwenye nyumba, mkatoka salama. Ni kwa kuwa mkono wa Mungu ulikuwa juu yenu. Kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa nini usimshukuru Mungu? Tumemaliza habari za Tabora Magharibi Kati, lakini mimi ninafahamu shamba tuliloanza kulima lazima kuna visiki vimebaki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini kwamba viko visiki vimebaki? Yaani hiyo ipo. Ukianza kulima shamba jipya kuna visiki tu vitabaki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kujipanga kwenda kuhakikisha visiki vilivyobaki vinatoka vote. Vinatoka vyote. Nimeambiwa watu waliokata shauri, yani waliompokea Yesu, walikuwa 1153. Roho zilizompokea Yesu. Yani tulienda tukalima, mbegu ikaanguka kwenye udongo mzuri, ikaota 1153. Hayo ni mavuno makubwa. Hatuangalii tulitumia kiasi gani, hatuangalii tulikaa kiasi gani, lakini na sisi tuna neno la kwenda kwa Yesu. Tukamwambia tumekwenda kule, kuna watu 1153 waliokuwa hawakujui kabisa, maisha yao yote walikuwa hawakujui, sasa wanakujua. Haya mavuno ya 1153 sio kitu kidogo. Nyumba zilizofikiwa 993. Hebu fikiria, nyumba 993. 993. Waliobatizwa ambao hawakuwahi kabisa kubatizwa na wakabatizwa, lakini ni 582. 582. Mimi nikisimama hapa nikisema habari ya kubatizwa wote mnaelewa. Amen. Lakini kuna eneo lingine ukisema habari ya kubatizwa wanasema ndio nini? Ubatizo ndio nini?
Leo hapa hakuna mtu anayehoji habari ya ubatizo, lakini wenzetu 582. Fikiria, fellowship ya diocese ingekuwa imejifungia DMP, imejifungia Mbagala, imejifungia Azania, imejifungia Ukonga, imejifungia Mburahati, imejifungia Kerege, imejifungia Chanika, imejifungia Ununio. Ni wana fellowship wamejifungia ndani, wanaimba wao kwa wao, wanasali wao kwa wao, wanatiana moyo mwaka mzima wao kwa wao, wanajengana wao kwa wao. Kumbe nje Yesu aliyewatuma aliwawekea watu 1153. Hivi huoni kuna sababu ya kumshukuru Mungu? Huoni kuna sababu ya kumshukuru Mungu? 1153. Huu ni wajibu wetu kama fellowship wa kutoka. Mungu ametengeneza kundi akatupa tufanye kazi kama timu. Tuliombee hilo liendelee kuwepo na kumshukuru Mungu pia kwa hilo. Tungeweza kusikia fellowship ya Kigogo imeenda peke yake, fellowship ya Vingunguti imeenda peke yake, lakini tunamshukuru Mungu, fellowship, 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 fellowship zimeenda pamoja. Tungeweza kusikia. Kumbe katika kumshukuru Mungu pia kuna jambo hilo kubwa sana Mungu alilotenda kati yetu. Sikumbuki vizuri kama tulishawahi kutoka kwa umoja wa namna hii tukaenda mahali, sikumbuki vizuri. Lakini ninyi wana fellowship wenzangu, niwaombe, kama kuna ajenda ya kuombea, hii ni mojawapo. Hii ni mojawapo. Mungu alipokupeleka kule, namaliza. Mungu alipokupeleka kule, cha mwisho cha kumshukuru Mungu, Mungu alipokupeleka kule, lengo lake pia ilikuwa ni kukukuza kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amelenga, huyu mwanangu yuko hapa, nataka nikuze imani yake, nikuze utumishi wake, nikuze, nikuze, nikuze. Na imani za wengi zimesimama. Wale walikuwa wana mashaka yameondoka. Wale waliokuwa hawajawahi kutoka wametoka. Tumeona kitu cha tofauti kabisa. Ninaamini macho yenu yameona visivyoweza kuonekana. Ukikaa hapa mjini huwezi kuviona. Mungu amekupeleka Tabora, umeweza kuviona. Yale maombi yetu ya Yesu kurudi mapema tutabidi tuyairishe kidogo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi tumwambie subiri kidogo, kuna ngwe umetupa. Tumekutana na vitu ambavyo hatujawahi kuviona. Tunataka tumalize hiyo ngwe. Umeongeza imani yetu na tunajua umeongeza ili ututume tena. Yale maombi yetu ya sasa, pambana na adui wangu, pambana na anayepambana nami, pigana na anayepigana nami, tunayaweka pembeni. Tumekuta kuna wengine hawana adui, tumekuta kuna wengine wana maadui wa kudumu, tunakwenda kusema nao hao. Sisi na wao, nani wana maadui?
Mmeona matambiko ya barabarani? Mmeona? Mmeona? Bwana, tusimame tumalize. Bwana, ninakuja kwako Yesu kukushukuru. Bwana, kuja tena mimi kukushukuru.
Bwana, nimerudi Yesu kushukuru, mengine sijui ila
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
we Bwana, wewe Bwana nimerudi
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru.
kukushukuru, mengine sijui ila nimejua.
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Say Bwana, nimerudi
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru.
Mwokozi wangu, mengine sijui ila hii
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
sema oh Bwana, nimerudi tena
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
ila we Bwana, sema tena Bwana
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru.
Mwokozi wangu,
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
ila nimejua. Inua mikono yako kwa Bwana kama ishara ya kushukuru. Mpigie Yesu vigelegele tena. Haleluya! Ongeza tena kwa Bwana. Hey. Hey, Bwana, nimerudi
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru.
Mwokozi wangu, wengine sijui ila nimejua.
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Tumalize. Hey, Bwana
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru.
Mwokozi wangu, kukushukuru, wengine sijui ila mimi nimejua.
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Oh, we Bwana, nimerudi
Bwana, nimerudi tena
Yesu,
Yesu, nakushukuru.
wengine
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Wewe ni mfinyanzi, unafinyanga.
Vivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Vivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavirudisha tena, unavirudisha tena, unavirudisha tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Vivyo ulivyo
Ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi,
wewe, vilivyoharibika unavifinyanga. Hey, hey, hey. Wewe, Unavirejesha tena, unavirejesha tena, unavirejesha tena, unavirejesha tena, jinsi upendavyo wewe ndivyo ulivyo Yesu. Wewe ni mfinyanzi. Hey, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena. Hey, jinsi upendavyo wewe ndivyo ulivyo wewe Bwana. Vilivyoharibika unavifinyanga Bwana, wewe unavifinyanga. Yeah. Ah. Oh. Hallelujah. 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 Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Yesu. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. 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 Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa umetutuma, na umetutuma kwa kuwa ulikuwa una lengo na sisi. Kila uliyemtuma kuna kusudi uliweka ndani yake. Unapotutuma unatuandaa kwa utumishi mkubwa zaidi. Umetutuma Tabora, lakini ni kuandaa kwa utumishi mkubwa zaidi ulioweka ndani yao. Wamekuzalia matunda kule Tabora, wamepita kwenye miji na vijiji, wamepita kwenye vitongoji, kwenye kata, wameingia maeneo ambayo injili haikuwahi kuhubiriwa. Wakasimama kwa mara ya kwanza, wakalitaja jina la Yesu katikati ya nguvu za giza, katikati ya madhabahu nyingine, katikati ya watu wasiolitaja jina lako. Wakasimama wakalitaja jina lako. Mbingu ikasikia, ardhi ikasikia, nyumba zikasikia, watu wakasikia. Jina la Yesu, jina la Yesu likitajwa, likitajwa, watu wakasikia. Jina la Yesu likihubiriwa, watu wakasikia. Jina la Yesu likiponya wagonjwa, watu wakasikia. Jina la Yesu likifungua waliofungwa, watu wakasikia. Jina la Yesu likiwa ni nuru katikati ya giza, watu wakasikia. Jina la Yesu lenye nguvu, lisiloshindwa na uganga, lisiloshindwa na ushirikina, lisiloshindwa na matambiko, lisiloshindwa na nguvu za giza, lisiloshindwa na mizimu na kuzimu, lisiloshindwa na ibada zilizozoeleka maeneo ya kule Tabora, katika jina la Yesu. Jina lako likatajwa hadharani, wakasimama kama Petro alivyosimama, akawaambia wale watu, nina habari njema ya Yesu. Na watoto wako wakasimama kama ulivyomsimamisha Petero katikati ya umati mkubwa, bila uoga, bila hofu, bila shaka, wakahubiri habari zako Yesu Kristo. Tabora ikasikia, watu wa Tabora wakasikia, vijiji vya Tabora vikasikia, wakazi wa Tabora wakasikia, viongozi wa serikali wakasikia, viongozi wa imani nyingine wakasikia jina la Yesu, jina la Yesu. Katikati Kwenye vijiji, katikati, kilomita nyingi kutoka Tabora, wakasikia, wakasikia, wakitaja, wakitamka jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ujasiri ulioweka ndani yao na Roho wa Mungu ulioko ndani yao na neema ya kukujua Yesu iliyoko ndani ya watoto wako. Angalia Tabora na vijiji vyake, angalia Magharibi Kati na wilaya zake, angalia Magharibi Kati na miji yake na vijiji vyake na vitongoji. Angalia wale watu walivyofungwa, angalia wale watu wanavyoshikwa na waganga wa kienyeji na washirikina. Angalia ushirikina unaofanyika mchana kweupe. Angalia namna ambavyo waganga wanatembea barabarani, wanapita kwenye miji, wanapita kwenye vijiji pasipo kuogopa, pasipo kuogopa, pasipo kuogopa, pasipo kuogopa. Angalia heshima waliopewa waganga wale, angalia nguvu waliopewa waganga wale. Tunasimama leo tukiomba jina la Yesu lipewe heshima, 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 jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litajwe kwenye mkoa, litajwe kwenye wilaya, litajwe kwenye vijiji, litajwe kwenye kata, litajwe kwenye kaya, litajwe, litajwe, litajwe barabarani, litaje njia nne, litajwe, litajwe, litajwe na likae, litajwe na likae, litajwe na likae, na litajwe na likae kwenye nyumba, likae kwenye tarafa, likae kwenye vijiji, likae kwenye wilaya, likae kwenye mkoa, likae, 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 likae kwenye ardhi, likae kwenye mashamba, likae, likae, likae kwenye mioyo yao, likae, likae, likae. Tunaondoa majina mengine na imani nyingine katikati ya akili zao, katikati ya mioyo yao, katikati ya taratibu zao, katikati ya mila zao, katikati ya desturi zao, katikati ya mapokeo yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaruhusu jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Hatuhitaji mkoa uliofungwa na matambiko ya mila na desturi za mila. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sisi hatupo tena Tabora, lakini maadamu jina la Yesu litajwa Tabora, ninakuomba e Mungu wangu, mahali tulipoweka mikutano ya Injili, mahali tulipopita kwenye nyumba, hata kama sisi hatupo, wasikie sauti ya Yesu, wasikie sauti ya Yesu, wasikie sauti ya Yesu. Ndio tumeondoka, ndio tupo Dar es Salaam, ndio tupo kwenye nyumba zetu na familia yetu, lakini kwenye nyumba zile usiku wamsikie Yesu, usiku wasikie sauti za Yesu, usiku wasikie jina la Yesu, usiku wamuone Yesu akiwaponya, akiwafungua, akiwaganga, akijenga imani zao usiku, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii ni neema ambayo Mungu hatukuitegemea, ya kututoa na kutupeleka tusipopajua, kwenye vijiji tusivyovijua. Mara ya kwanza tangu uweke utumishi kwa watoto hawa, wakakanyaga Tabora, wakakanyaga viunga vya Tabora, Wakakanyaga wilaya za Tabora, wakakanyaga tarafa za Tabora, wakakanyaga kata za Tabora, wakaingia wakakaa siku 10 wakiomba, wakihubiri, wakishuhudia. Si kitu kidogo. Mbegu imepandwa, mbegu njema imepangwa. Na Mungu tunakushukuru hata kwa kututuma sisi. Baba tunakushukuru hata kwa kututuma sisi. Baba tunakushukuru kwa kutumika pamoja na sisi. Baba tunashukuru kwa kutuweka kwenye timu moja yenye lengo moja, yenye mwalimu mmoja, yenye kocha mmoja, inayojua kufunga, inayojua kushambulia, inayojua kuzuia. Timu ya ushindi, timu ya Yesu, timu ya Yesu, timu ya Yesu, fellowship, timu ya Yesu, fellowship, timu ya Yesu, fellowship, timu ya Yesu, fellowship, timu ya Yesu. Kuza fellowship zetu, kuza fellowship zetu kwenye mitaa, kwenye sharika. Kuza fellowship, ndiyo timu yako ya ushindi inayokwenda pasipo kujali wameacha nini, wakijua Yesu umewaita. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Baba yetu. Asante kwa kuwa tumetumika pamoja nawe. Tunaomba neema hii ya kutumika pamoja nawe kwa safari nyingine tena. Tunaomba Roho Mtakatifu kule mbinguni uratibu safari iliyoko mbele yetu, kabla haijashuka kwetu kama maelekezo, kabla haijashuka kwetu kama maagizo, kama haijashuka kwetu kama taarifa, kabla haijashuka kwetu kama agizo, iratibu, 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 iratibu. Utakapoishusha tuipokee katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, asante, asante kwa kutuma. Tupo tayari Baba kutumika pamoja nawe, tupo tayari, na unajua kabisa tupo tayari. Unaona utayari ulioweka ndani yetu, tupo tayari, tupo tayari Baba, tupo tayari Baba kukutwalia mavuno, kukuletea mavuno, kukuletea roho za watu. Tupo tayari. Utulinde na vita vya kiroho, utulinde na mashambulizi ya mwili, utulinde na chuki zote zote. Damu yako itufunike, jina lako liwe kwetu, kwenye miji, kwenye nyumba, kwenye kazi, kwenye familia. Jina lako, jina lako, jina lako. Asiwepo hata mmoja atakayerudi nyuma kwa utumishi ulioweka ndani yetu. Baba, tunakushukuru. Yesu, tunakushukuru. Tunasema asante Mungu wetu katika jina lako takatifu. Baba, ninaomba hayo nikikushukuru Mungu wangu na Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea shukrani. Tunakurudishia sifa na shukrani. Asante kwa waliotoa sadaka, asante kwa waliofunga na kuomba, asante kwa waliotutuma, asante kwa waliotoa vitu, asante kwa kila aliyehusika, asante kwa kila aliyekuwa nyuma yetu. Tunakushukuru Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa utumishi ulioweka kwa watoto wako, asante kwa utumishi ulioweka katikati ya nyumba zetu na familia zetu. Asante kwa kiu ya neno la Mungu ulioweka ndani yetu. Asante kwa kuwa ndani yetu iko miguu ya utayari iliyo tayari kutumika. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba. Asante, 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 asante. Endelea kufungua milango ya utumishi kwenye utumishi wao.
Endelea kufungua milango ya utumishi kwenye utumishi wao. Endelea kufungua milango ya utumishi kwenye utumishi wako. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Waliwahudumia watu kule Tabora, Baba wahudumie watoto wako. Baba wahudumie watoto wako. Baba wahudumie watoto wako. Baba wahudumie watoto wako. Waliacha vitu vyote wakaenda kuhubiri Tabora. Baba, hudumu na watoto wako. Kutana na haja za mioyo yao, kutana na haja za miili yao, kutana na haja za familia zao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina.
Kwa sauti mwambie,